Wapate bao lingine, na hili ndio bao ambalo Msuva alifunga baada ya majala aliyomiminwa na Hassan Case Ramadhan. Owen Chaima unampita, lakini kwa wakati huo huo Msuva alijishika paji lake la uso akiashiria kwamba amekumbana na dhoruba wakati yupo angani kwenye kupiga kichwa mpira ule. Anashuhudia bao linaingia nyavuni, lakini yeye anashindwa kumalizia mchezo huu. Umeshuhudia kwamba Yanga walitulia mapema, lakini baada Dar es Salaam Young Africa hakuna bao kwa Mbeya City. Mashuti matatu yaliyolenga lango, lakini mawili yaliyolenga lango kwa Mbeya City, mashuti mawili yasiyolenga lango na matano kwa upande wa Mbeya City. Yanga wamepiga kona 8, Mbeya City wakipiga kona 4. Foul zilikuwa 10 kwa upande wa Yanga na foul 9 kwa upande wa Mbeya City. Kidogo imekuwa kama ni aste aste, lakini tumeona offside moja kwa upande wa Yanga na offside moja hivyo hivyo kwa upande wa Mbeya City.
Na dakika 45 zikimalizika kwa Yanga kupata goli moja na Mbeya City 0, tutarejea.